Haleluya, Dr. Aloyce Mahundi nazungumza wakati huu, na ninatamani kukuambia jambo hili kwamba hapa duniani kuna makundi mawili ya watu. Na haya makundi mawili ya watu, kuna watu wanaishi hapa duniani, dunia hii moja, lakini wengine wanaishi maisha ya furaha na raha na mafanikio, lakini wengine wanaishi maisha ya kushindwa na kutokufanikiwa, maisha magumu. Sasa ni sababu gani zinasababisha watu wengine wafanikiwe, wengine wasifanikiwe, wawe ndani ya maisha magumu siku zote za maisha yao? Sio mpango wa Mungu mtu aishi afu baadaye aishi maisha magumu alafu afe akiwa na maisha magumu. Biblia inasema tunapoamini na kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuna duniani mara mia na mbinguni ni uzima wa milele. Lakini kwa watu wengi sio hivyo. Kwa nini sio hivyo? Ni kwa sababu zipo sababu zinazosababisha. Watu wengi wanamlaumu Mungu ya kwamba labda Mungu amesababisha wao waishi maisha namna hiyo. Lakini jibu nitakwambia ya kwamba Mungu hajasababisha watu waishi maisha hayo. Kwenye dunia moja hii hii, wengine wanaishi maisha mazuri, wengine wanaishi maisha ya tabu. Sababu ni nini? Ziko sababu kadha wa kadha. Na leo nitataja sababu chache tu ambazo naamini kabisa zinaweza zikamsaidia mtu. Sababu ya kwanza, kumkosa Mungu katika maisha yako. Unapomkosa Mungu katika maisha yako, tarajia tu kwa namna yoyote maisha yako yatakuwa magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye huwa anampa mtu nguvu na uwezo wa kupata utajiri. Mungu ndio anampa mtu nguvu ya kumfunulia kuona kitu gani akiendee, kitu gani akiendee. Kwa nini? Kwa sababu tangu Mungu amekuumba, wakati unakuja duniani haujajileta mwenyewe. Wakati umekuja kuna vitu Mungu alivipanga kwenye maisha yako wewe uvifanye. Kwa hiyo anatarajia umuulize yeye ili yeye akupe njia na mwelekeo wa wapi unatakiwa kwenda na namna gani unatakiwa kufanya. Lakini kwa sababu haufanyi hivyo, ndio maana unakuta mambo hayawezi yakaenda kama ambavyo Mungu amekusudia. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza anasema, kabla sijakuumba nalikujua. Mtu anayekujua lazima akupe formula, akupe manual, kile kitabu cha maelezo kuhusiana na wewe unatakiwa kwenda wapi. Lakini jambo la pili, kuruhusu ujinga katika maisha yako. Wanasema hivi, wataalamu wa sheria wanasema ignorance of the law is not an excuse. Yaani ujinga wa sheria sio msamaha. Kuna wakati mwingine watu hawako tayari kujielimisha, hawako tayari kubadilika, hawako tayari kujifunza vitu vizuri, hawako tayari kujifunza vitu vipya na hawanaga muda wa kujifunza. Badala yake wanataka tu mambo yatokee kama bahati mbaya. Mambo hayawezi kutokea kwa bahati mbaya. Mambo yanatokea kulingana na ufahamu wako ulionao na namna ambavyo unaweza kufanya vitu vikaleta matokeo mazuri katika maisha yako. Vitu havitokei vyenyewe. Lakini watu wengine unakuta wana ujinga fulani kwenye maisha yao ambapo kimsingi hawako tayari kukubali ujinga ule. Mtu unaweza ukamshauri, ukamwelewesha asikuelewe, sio kwa sababu ya kwamba amekataa kukuelewa, ni kwa sababu ya ujinga na hayuko tayari kuondoa ujinga, badala yake anaushikilia ujinga kana kwamba ujinga ndio ukweli. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu akabadilika, kwa sababu kama hujui, hata kama hujui haileti msamaha ya kwamba sasa kwa sababu hujui umesamehewa. Haujui utaishia hujui na matokeo yake yatakuwa ni matokeo ya mtu asiyejua. Na kama unavyojua matokeo ya mtu asiyejua ni kutokufanikiwa. Kwa hiyo jitahidi kujifunza sana ili Mungu aendelee kukusaidia. Na ndio maana Mungu anatamani watu wajue, anasema nanyi mtaijua kweli. Sasa ni vizuri ukajifunza ukajua ili Mungu akusaidie kitu kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu, kukataa maonyo na maelekezo. Watu wengi hawapendi maonyo, hawapendi kuelekezwa, hawapendi kuambiwa ukweli hata wakati wamekosea. Kwa sababu hawapendi kuambiwa ukweli, automatic maisha yao yatakuwa mabaya, kwa sababu hawako tayari kujifunza kwa watu ambao wamewapa nafasi za vyeo fulani, kwa watu ambao wanawaheshimu na kuwakubali. Badala yake wanaamini kwamba kwa kuwa wao wameumbwa, vile wanavyovijua wanavijua, vinaweza vikawasaidia, hivyo tu wanavichukua na kuvitumia. Ngoja nikwambie jambo moja, hayo unayojua ni machache kati ya mengi ambayo watu wengine wanajua. Kwa ni vizuri mtu anapokuelekeza jambo, lazima utafute kiini ya kwamba kwa nini anakuambia jambo hili, na ana maelekezo anakupa anatakiwa kusaidia kwenye eneo gani, anakupa maonyo ya namna gani, yapokee ili uyasaidie, ili uyachukue uweze kujisaisha kwenye maisha yako. Lakini jambo la nne ni kukosa hekima na busara. Watu wengi hawana hekima na busara. Sio kila mahali lazima uzungumze, sio kila mahali lazima ufanye, sio kila kitu lazima ukiendee, na wakati mwingine sio kila jambo la kufanya. Sasa hekima ni nini? Busara ni nini? Ndio inatakiwa ikusaidie kukuongoza kuchuja mambo kwamba ili lisifanyike, ili lifanyike, hapa ni nyamaze kimya, hapa nizungumze. Hawa, yani ile busara na hekima watu wengi wameikosa, inasababisha mambo yao mengi kutokwenda. Inawezekana kuna watu wanatakiwa kusaidia, lakini namna yako unayowaendea hawawezi kusaidia kwa sababu ya hekima yako na busara yako inawachosha na kuwafanya wasiweze kukusaidia. Na Mungu husaidia watu Kupitia watu. Sasa ni vizuri ukabadilika, ukamwambia Mungu akupe hekima ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Lakini jambo la mwisho, watu wengi hawako tayari kukubaliana na hali halisi. Kama leo wewe ni maskini, kubali ni maskini ambaye unatakiwa kubadilika kwenda kwenye utajiri. Kama wewe leo hauwezi, kubali siwezi, nataka nibadilike niende kwenye kuweza. Kama wewe leo unatembelea baskeli, kubali wewe ni wa baskeli, unataka kuhama kwenye baskeli sasa kwenda kwenye gari, kwenda kwenye pikipiki. Lakini kwa maana ya kwamba kukubali uhalisia, kujikubali ulivyo, kukubali kwamba mimi nina hali hii, itakupa picha ya kuona kwamba namna gani utaondokana na hali hiyo. Lakini watu wengi huwa wanafeki mambo, hawako tayari kukubali ya kwamba hali walizonazo watumie muda, maanake mambo huwa ni hatua kwa hatua. Wajipe muda wa kubadilika kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Mafanikio yaliyojengwa kwa hatua kwa hatua, kuporomoka pia itakuwa ni ngumu kwa sababu uliyajenga kwa hatua. Mafanikio ya muda mfupi yatapotea kwa muda mfupi. Sasa watu wengi hawako tayari kukubaliana na hali halisi. Watu wanafeki maisha, watu wanafeki wazazi, watu wanafeki ndugu, watu wanafeki mahali wanapokaa, watu wanadanganya mpaka watu kwa sababu tu ya kwamba ya kutengeneza picha fulani ya kuonekana kwamba wao ni fulani. Kumbuka, watu watakao kusaidia na kukuinua hawatatoka mbali, watakuwa ni wale watu ambao Mungu atawatumia kwa ajili ya kushika mkono. Unapojifanya kuwa wewe ni mtu fulani, una nafasi fulani, unajizibia bahati na upendeleo wa kusaidiwa na mtu ili akuvushe akupeleke kwenye level fulani. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu unayenisikiliza kote ulipo, jitahidi sana kwenye maisha yako. Hakikisha unaweza kufanya mipango yako katika hali nzuri, lakini zaidi kuhakikisha kwamba haukimbii hali halisi. Lakini jambo la mwisho kabisa, watu wengi hawajui maisha tafsiri yake ni nini. Rafiki zangu, maisha ndio hayo unayoyaishi, yanatakiwa yabadilike kwenda kwenye maisha mazuri, na maisha ni kitu ambacho unaweza kuamua wewe kuishi kwa namna gani, lakini pia unaamua kwa maana ya kuzingatia misingi ya maadili, kanuni, miongozo na vitabu vitakatifu, alafu Mungu anakuja anayabariki maisha yako kwa sababu umekaa katika njia. Mungu akubariki sana. Natamani uweze kuishi maisha ambayo yataleta furaha na baraka kwenye maisha yako. Na katika dunia hii wanaofanikiwa wapo na wanaoshindwa wapo. Usijiweke katika watu ambao wanaoshindwa. Anza kubadilisha mitazamo, ishi maisha mapya. Hata kama una tabia mbaya, kama ni mtu wa ovyo, badilika. Hiyo itakusaidia kwenye maisha yako. Nakupenda sana. Mungu akubariki sana. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Dr. Aloyce Mahundi ni huduma ya Rehoboth Christian Church. Mungu akubariki sana. Amen.